Serikali yetu imechukua hatua mbalimbali za kuwezesha na kukuza sekta binafsi na uwekezaji wake. Hatua hizo ni pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara kwa kufanya marekebisho katika sera na sheria za biashara ili kuondoa vikwazo vinavyowakabili wafanyabiashara na wawekezaji wetu. Hatua hizi zimejumuisha maboresho yanayofanywa katika usajili wa biashara zenyewe, kupunguza urasimu na kuongeza uwazi. Lakini mbili, tunatoa fursa za uwekezaji kwa kutangaza fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali kama ambavyo nimezitaja awali: kilimo, nishati, miundombinu, utalii na viwanda, na sekta zote ambazo unaona zinafaa. Hii ni pamoja na kuanzisha maeneo maalum ya uwekezaji EPZ na kutoa vibali vya uwekezaji kwa haraka kwenye maeneo hayo. Tumeimarisha chombo chetu cha TIC cha uwekezaji ili kurahisisha na kuondoa changamoto za wafanyabiashara wanaohitaji kuwekeza. Tumeweza pia kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa uhakika. Na miundombinu hii ni kama vile usafirishaji anga, barabara, reli, kila meli kwenye maziwa yetu yote matatu, Victoria, Tanganyika na Nyasa. Lakini mawasiliano tumeimarisha, maji, nishati, tumeshawasha mtambo wa tatu, kila mtambo unatoa megawati 235 na sasa tumefikia hatua mzuri. Hatua hii inalenga kuimarisha mazingira wezeshi ya kufanya biashara na kuvutia zaidi wawekezaji wengine na kuvutia uwekezaji zaidi hapa nchini. Lakini pia tunaendeleza rasilimali watu kwa kutoa mafunzo na elimu kwa ufundi ili kukuza ujuzi na wafanyikazi na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika sekta binafsi. Lakini pia mwelekeo wa sasa ni kuhakikisha kuwa elimu ya msingi na sekondari inayotolewa hapa nchini inawajengea vijana wetu uwezo wa kuanzisha na kuendesha biashara wakiwa baada ya kumaliza mafunzo yao. Na hii sasa inatiliwa mkazo mpaka vyuo vikuu, ili wanapomaliza vyuo vikuu kila mmoja awe na uwezo wa kuanzisha biashara ya aina yoyote anayohitaji kuianzisha hapa nchini.